Alikiba yuko serious na kile ambacho anakifanya, na kwa maana hiyo ni kwamba anazidi kutuonyesha ama anazidi kuonyesha mashabiki kwamba yuko serious na kile ambacho anakifanya. Kikubwa ni kwamba yupo katika maandalizi ya albamu yake ambayo watu wengi wanategemea kuona ni kitu gani hasa ambacho atakiprovide kwa mashabiki kwenye hiyo album, na of course ukubwa wake unaonekana vipi kwenye hiyo album na vitu kama hivyo, kwa sababu unapomzungumzia Alikiba unamzungumzia msanii ambaye amekaa kwa takriban miaka 18 kwenye game. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience kubwa sana ya muziki. Kwa hiyo hata wasanii ambao ana select kufanya nao collab ni wasanii ambao yeye mwenyewe anaona kabisa kuna chemistry ambayo inaweza ikabamba kwenye hiyo ngoma. Sasa mwisho siku jana nilikuleta story ambayo inamhusu Alikiba ambapo alikuwa anafanya collab na Mayorkun na msanii kutoka DMW ya mtu mzima Davido kutoka Nigeria. Nikirejea nyuma kwenye tweet ambayo Alikiba aliweza kutweet kupitia akaunti yake ya Twitter, alisema kabisa kwamba atakaa Nigeria kwa wiki mbili na hizo wiki mbili zitakamilisha albamu yake ambayo atakuwa amekwenda huko kwa ajili ya kuikamilisha. So collabs ambazo atazifanya huko Nigeria ndo zitakamilisha album yake ambayo anaiandaa. By the way, ni album ambayo watu wengi nadhani wataitegemea kwa ukubwa zaidi, kwa sababu Alikiba pia ni moja kati ya wasanii wakubwa sana Afrika. Sasa wasanii ambao ana select kufanya nao kazi ni wasanii ambao wanafanya vizuri pia kipande cha Afrika. Kwa hiyo mtu kama Mayorkun ni msanii mkubwa sana kipande cha Nigeria. Kwa hiyo ukiacha hivyo pia ipo kwenye lebo kubwa za hata kwenye ile story ambayo nilikuletea hapa hapa kupitia channel yetu. Lakini kubwa zaidi ukiacha hivyo pia bwana, hivi video ambayo unaiona sasa hivi pia Alikiba ameingia studio na Singah, moja kati ya wasanii pia kutokea Nigeria ambao walibamba kinoma noma. Naona bwana, na ni moja kati ya wasanii wazuri sana hapa Tanzania. Ameshafanya kazi na Nedy Music, lakini pia Hamisa Mobetto. Unaona bwana, kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao ni wazuri sana, na hata ukiangalia kuna chemistry fulani hivi ambayo inaweza ikaendana na Alikiba, sauti fulani hivi ya Singah ukimerge na Alikiba kuna kitu ambacho kinaenda. Nadhani ni good selection ya mtu ambaye ameamua kufanya naye kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uchague mtu ambaye unaona kabisa kuna namna ambayo inaweza ikafanya kitu kikaendana, yani mkawa na chemistry fulani kwenye ngoma. Sio mnachagua tu mtu ambaye mwisho wa siku ngoma ikawa tu ni ngoma ya kawaida. Sio tu lazima uchague msanii mkubwa kama kina Wizkid na nini ndio ngoma iwe kubwa. Unaweza kuchagua msanii wa kawaida tu na ngoma ikawa ni kali kinoma noma. So haya ndio yanayoendelea nchini Nigeria kutoka kwa Alikiba, na anazidi kutuonesha namna ambavyo yuko serious na jambo lake la maandalizi ya album. God, tunategemea kuona makubwa zaidi na aweka mashabiki. Nazungumziaje selection hii ya Singah kufanya kazi na Alikiba? Niache comment yako, maoni yako ni muhimu, lakini usisahau kusubscribe. Hebu sikiliza kionjo kidogo kile ambacho kinafanyika studio.